Mtazamaji wangu popote ulipo, na kusalimu tena, hujambo. Na kukaribisha tena katika studio yetu Sam TV ili tuweze kuelimishana na kufahamishana yale ambayo yameweza kutukia nchini. Leo ningependa tuongelelee jambo muhimu. Nakumbuke hapo awali tulikuwa tumesema kwamba serikali ya Rais William Ruto imefika wakati ni lazima iende nyumbani, kwa sababu pale ambapo inatuelekeza ni kama tunaingia shimoni. Mbona nasema hili? Najua kila mtu anazo hasira zake za kibinafsi, mbona nataka Ruto aende nyumbani. Lakini tukiambiana ukweli, tukiangalia baadhi ya mambo ambayo yanatekelezwa serikalini, ni mambo ya kuhuzunisha. Kwanza, you can imagine a government making a decision of doing away with Kenya National Examination Council, KNEC. And then someone introduces something called artificial intelligence to mark exams. Tuambiane ukweli. How can you entrust a system that is made by AI to make exams while we have educated teachers, educated counselors, people who have skills on how to manage exams that have been done by students that they have taught? That's why we have assessment being done by those people that have coached you. But now our government deciding to use AI to mark exams. It's quite unfortunate. I don't know nani huwa anamuadvise. I don't know who advises those people in Ruto government. Actually, the whole government is rotten because ukitoka pande hii moja, we have the same challenge. Ukifika pande nyingine, we get the same challenge. Is there nobody who is normal in this government who can come up with things that are able to see our generations grow? Kuna baadhi ya mambo mengine ambayo yameweza kuongelelewa na the Kenya National Examination Council, ama ile kamiti ambayo iliweza kuwekwa ili kuweka mapendekezo jinsi watakuwa wakiendeza shughuli ya mitihani ya kitaifa. Naelewa we introduced the CBC, but do we really need to put away the body or we just implement new things? Because now they have introduced a Kenya National Education Assessment Council and done away with the KNEC, which needs to be having different people. I feel like they could have at least wangeweza kuhusisha wale wengine ambao walikuwemo ili kuleta mapendekezo tofauti ili waweze kuinua the education sector. So there are a lot of things that we need to look at. Kuna baadhi ya mambo ambayo wameweza kurekebisha kama ile ya mitihani, collecting certificates na baadhi ya mambo mengine. Hayo tutaweza kuyazungumzia kwa video ambayo tutaifanya hapo baadaye. Asante.